J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Mzee wa data, tuitazame Simba Sports Club ambayo itakuwa ugenini nchini Botswana kuweza kupepetana na Jwaneng Galaxy. Tukitazama michezo yao ya mwisho ya hatua makundi klabu bingwa, Simba aliweza kupata sare ya bao 1-1 Benjamin Mkapa, na Jwaneng Galaxy waliweza kupata alama 3 chini ya Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Tutazame mchezo kwenye makaratasi utakwenda kuwa mchezo aina gani, kwa sababu Simba tayari wamekwisha kumtambulisha kocha mpya Abdelhak Benchikha.
Ni mchezo ambao kama nauona hivi kwamba Simba watamiliki zaidi. Jwaneng silaha yao huwa ni kubaki nyuma. Kama vile walivyofanya kwa Wydad, ndivyo ambavyo naona atakavyofanya dhidi ya Simba.
Wanashikilia bomba.
Ndo staili yao. Mwalimu Morena Ramoreboli ndo staili yake hii, na amekuwa akiangusha vigogo kwa staili yake hii mara kadhaa, wala sio mara moja, batishi. Historia inaonyesha hivyo. Kocha huyu raia wa Afrika Kusini, kazaliwa mwaka 81, kashiba kama unakumbuka vizuri, ana rekodi hii.
Mwamba kabisa.
Hiki alichokifanya kwa mfano dhidi ya Wydad, Wydad ikawavuruga. Wydad sasa hivi kule baadhi ya waandishi wa habari Morocco wanalalamika, wanasema walitumia juju kushinda, kwamba kuna vimajimaji walivimwagia uwanjani kwenye kibendera cha kona sijui nini, ilimfanya Ramoreboli mpaka akakasirika aka walk out kutoka kwenye nani, kwenye press. Ni kwa sababu walivurugwa. Hakuna cha nani uchawi sijui usaidie kushinda, hamna hicho kitu. Hizo ni fikra tu hizo. Hapa naongezea. Kwa mfano Bongo hapa story hizo huwa zinazungumzwa zaidi. Kuna watoto wa mjini katika klabu zetu, hela mnazotoa kwa ajili ya kwenda kugharamia mambo hayo hazina risiti. Kwa watu wanazipiga sawa sawa. Yaani hakuna kuretire risiti.
Kabisa.
CJ R Mtita ukitumia hivi keshia nini, watu wa wasibu watakutaka ulete risiti.
Kabisa.
Hasa wewe unaweza kuleta risiti ya mganga.
Ngumu.
Kwa klabu zetu hizi sizitaji jina. Popote ukisikia stories sijui za ni mambo mawili. Moja, wapigaji watu. Soka haina cha uchawi au kusaidii chochote. Mbili, ni hisia za kisaikolojia. Kuna wachezaji wenyewe yani amejiandaa yuko vizuri, lakini wakati mwingine anamuuliza kocha, yani ndo tunaenda hivi hivi. Umeshaona ni fikra za kishirikina wakati mwingine. Kwa hiyo basi, kwa sababu baadhi ya wachezaji wamejengwa hivyo katika makuzi yao, klabu pengine inalazimika kujifanya kama vile wanaleta nguvu za ziada kuongezea nguvu. Lakini katika modern football hilo halina nafasi. Naona hapa tulizungumzia, na ndio maana Afrika si ndio stories hizi nyingi, kwa mara ya kwanza kufika wala nusu finali kombe la dunia ni hapo nchini Qatar 2022. Michuano kombe la dunia imeanza mwaka 1930. Huko Afrika ndio stories za uchawi zipo nyingi.
Kabisa.
Mbona hatujakuwa na timu ifike nusu finali na sisi tumejaliwa eneo hilo? Hapa nchini maeneo yanayosifika sifika, sihataji majina, sio vizuri. Yanayosifika sifika, fuatilia, yana timu zimechukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Na wengine hakuna kabisa hata timu ndani.
Hatutaji yanayotajwa tajwa. Kwa hiyo wana soka, maandalizi yako, wachezaji bora, facilities za kutosha, mentality ijengwe vizuri ya wachezaji, mnapata matokeo. Sasa wale mabwana kwa mfano wanacheza na Wydad. Wydad walimiliki mpira 81%. Ndio maana walivurugwa. Wao 19 tu. Sawa. Wydad walipiga mashuti 22. Wao mashuti 4 tu. Lakini Wydad katika mashuti 22 yaliyolenga lango ni 4, wakaambulia hamna. Wao mashuti 4 waliopiga, mawili yamelenga lango, moja kamba, dakika 33 kafunga. Kuna mtu anaitwa Thabang Vincent Sesinyi. Hilo bao lilivyoingia ndio imetoka. Khalas, wanasema Waarabu. Ndio imeisha, sio? Ni kwa sababu gani? Walienda na mpango wao wa 4-4-2 baada ya golikipa. Mwalimu Morena alienda kwa mtindo huu. Wydad kama kawaida wao walipanga 4-2-3-1. Lakini ile 4-4-2 ambayo ni flat kwenye kucheza wala haikuwa kiskili kwenye makaratasi. Wao walikaa nyuma zaidi. Wamezuia zaidi muda wote. Walivyopata hilo moja dakika 33 shughuli imeisha. Wakazuia sana. Matokeo yake Wydad unaona mashuti 22 yaliyolenga lango 4. Manake alioenda nje mangapi? 18. Maana hawakupata nafasi nzuri za kuweza kupiga kulenga lango. 4 kuondoka na hamna ni kitu cha kawaida. Mbona Yanga wamecheza na CR Belouizdad walipiga mashuti 4 wakupata hata moja lole. 4 yamelenga lango na hayakuwa mabao. Inatokea. Sasa ni mipango ya mwalimu Morena.
Hasa mipango hii ndo ambayo bila shaka ataitumia katika kucheza na kila timu kwenye kundi lao, kwa sababu kwenye kundi lao kwa mujibu wa viwango vya CAF wao ndo vibonde wa kundi. Namba 1 ni Wydad kwenye makaratasi, namba 2 Simba, alafu namba 3 ni ASEC. Kivipi? Wydad namba 2 kwa ubora barani Afrika baada ya Al Ahly. Simba namba 7 kwa ubora barani Afrika baada ya CR Belouizdad ya 6. ASEC namba 16 kwa ubora barani Afrika baada ya Yanga Tanzania ambayo namba 15. Jwaneng hawamo hata katika top 20 za klabu bora barani Afrika. Kwa hiyo kwenye makundi pale wale ndo walikuwa nini kile kipoti 4 wako mkiani pale kwenye makaratasi. Ukicheza na watu ambao unaona wamekuzidi katika maeneo mengi, labda ubora wa mchezaji, structure ya timu, uwezo wa kifedha, ukwasi, financial muscles, basi kile ulichonacho unabuni mpango mkakati wa kuweza kucheza nao. Wao mpango wao ndio huu, kukaa nyuma na wanapata matokeo, kwa sababu katika mpira wa kisasa kuna namna nyingi za kucheza na mpinzani mwenye sifa fulani. Ukicheza na mpinzani ambaye amekuzidi uwezo, ukishajijua huyu amenizidi, tafuta mpango wa kuweza kucheza naye. Ukipishana naye utakula nyingi. Sasa mipango ni pamoja na kucheza 4-5-1 au 5-4-1 au hata hiyo 4-4-2, lakini kwenye kucheza huku nyuma ni muda mwingi wanakuwa 9 players behind the ball, wako 9 alafu wako compact, unafungaje goli? Ndicho alichowafanyia, hawaamini, wanaona hawa vibote tutawafunga, hawa makilikili tutafunga. Dakika zinaenda zinaenda, 90 zimeisha, hawa wachawi sio bure. Wapi, ni mbinu. Manake ni nini? Kwenye mechi hii Simba nao wajiandae kisaikolojia, wanaweza kufanya hivi hivi. Kwa sababu gani? Huyu kocha Morena kwanza na historia, alishaitoa Simba kwa staili kivipi? 2020-21 Simba walienda kule Botswana, walishinda 2-0 safi kwa Mkapa mpaka mapumziko, wanaongoza bao moja, alifunga Bwalya, Larry Bwalya kama unakumbuka vizuri. Baada ya hapo baadhi ya wachezaji wakaona shughuli imeisha, wakaanza kutembea juu ya mpira akiwemo Morrison Bernard. Wale mabwana walichokuja kukifanya ndio ile mikakati ya mwalimu Morena, counter na mipira ya juu. Wanajua Simba mabeki wao kipindi kile akina Pasco Wawa mipira ya juu sometimes wanakabia kwa macho, wakafunga mabao matatu, matokeo yake wakishinda 3-1, matokeo ya jumla yakawa 3-3, wakafuzu hatua inayofuata kwa faida ya bao la ugenini. Sawa. Miongoni mwa wachezaji waliokuwepo ni pamoja na Wendo Rudath, miongoni mwa waliofunga, yumo kikosini. Lakini kwa staili hiyo hiyo huyu mwalimu Morena ni kawaida yake, mwaka 2013 ashawahi kuitoa Orlando Pirates katika michuano yao kule inaitwa Nedbank. Yeye wakati akiwa na timu ya chuo inaitwa sijui Maluti College, kitimu cha chini sana, alipiga 4-1. Ndio hapa alipoanza kuonekana Morena na mbinu zake. Aliwapiga Orlando. Orlando kumbuka ndo Simba Yanga Afrika Kusini. Mamelodi ni kama Azam unajua eh? Lakini kule Simba Yanga ni Orlando na Kaizer Chiefs. Asa alitoa Orlando 2013 na kitimu chake hicho kwa kupiga 4-1. Baada hapo amefahamika hivyo. Hata msimu wa 2021 alipewa timu ya taifa kuiongoza kwa sababu kocha wao Huge anaitwa nani? Anaitwa Hugo Broos alikuwa ameenda kwao kupata chanjo ya pili ya corona by then. Alafu kocha msaidizi naye alikuwa na matatizo. Halafu wachezaji kadhaa nyota walikuwa wana matatizo corona. Akaenda kuiongoza kwenye COSAFA yeye. Akachukua ubingwa ambao ni ubingwa wa 5 Afrika Kusini katika michuano ya COSAFA. Alionyesha mbinu zake. Lakini akiwa Jwaneng kwanza walimpa mkataba miezi mitatu. Kiwango alichokionyesha wakaongeza zaidi. Aliwatoa Simba. Lakini msimu huu unajua safari yake mpaka ameingia makundi ya mtoa nani? Kawapiga Vipers 2-0. Marudiano St. Mary Katende kule nani nchini Uganda wakafungwa 2-1. Hapa tunazungumza kina Milton Karisa, kina Sentamu, Hoi kwa hawa wa Jwaneng. Sawa? Walofuata walikuwa nani unajua? Kakutana tena na Orlando. Orlando akaenda kawapiga 1-0. Wakenda tena alifunga nadhani Gift Moyo. Wameenda marudiano nao wakashinda 1-0. Penalti zina mwenyewe wakasonga mbele. Wameingia makundi. Wanaanza na Wydad wanawapiga 1-0. Kwa hiyo hii ni trend yao, ni kawaida yao, wala inaonekana ni matokeo ya kushtukiza, ya kushangaza, lakini kwa mwalimu Morena hii ndio mikakati yake. Anazuia zaidi kwa kutumia rasilimali watu alizo nazo. Yeye hana watu wenye vipaji kama kina Jose luismiquissone, hana Chama, hana Baleke, upo. Lakini wale alionao ndo anawatumia hivyo. Lakini pamoja na yote wana wachezaji wao wa kuangalia sana. Akiwamo kuna mtu anaitwa Gift Moyo, umri miaka 33.
Kilomita zimeenda sana, lakini analijua goli. Halafu kuna mtu anaitwa Daniel, anaitwa Daniel Msendima, Mndesima, Daniel Mndesima. Yeye ana miaka 23, ni mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe. Anafunga sana kwenye ligi kuu yao mpaka sasa wamefunga mabao 14, wameruhusu mabao 6. Kwa sababu wamecheza mechi 6, wameshinda 4, sare 1, wamefungwa 1. Katika mabao 14, matano kafunga huyu Daniel, halafu manne kafunga Gift Moyo. Kwa mabao 9 kati ya 14 wamehusika wachezaji wawili ambao ni asilimia 64. That means Simba atakapocheza nao wawaangalie hawa. Cheza yao mara nyingi wanapanga 4-4-2, katika wale wawili wa juu kule mmoja wapo ndio yupo huyu Gift, lakini katika wanne, yani manake ni winga wa kulia, ndio yupo huyu Daniel Mzimbabwe ambaye amefunga mabao 5. Ndio huwa wanatumia kupata mabao. Kwa hiyo Simba lazima wawe macho nao. Hata walowadhuru Vipers, Orlando ni pamoja na wachezaji wale niliowataja. Kwa Simba lazima wawe macho. Lakini kingine nimeshatoka kueleza kitu cha kwanza kwamba wao watakuwa wanazuia zaidi. Natarajia iwe hivyo, hawezi kufunguka, hawana ubavu wa kufunguka kwa Simba kwa sababu watakula nyingi. Ila mpango wao wa kuzuia zaidi kama waliwadhuru Wydad, maana yake watauendeleza ili waambulie chochote kwa Simba. Kumbuka wako kileleni, wana pointi 3. Yes, wanaofuatia ni wako kileleni pamoja na nani? Na maana yake wana pointi 3, Simba pointi 1, Wydad ASEC pointi 1. Wydad wako mkiani, si ndio? Yaani wamepindua meza kibabe kwa sababu kwenye makaratasi ilikuwa iko kinyume chake. Kwa hiyo wao hata pointi 1 wakiokota, japo wako kwao kwa Simba sio mbaya, ila kwa staili yao hii Simba wasipojipanga inaweza kawapa shida. Counter wazicheze vya kutosha. Lakini hivi watu wakiwa wanapanga wengi nyuma kwenye ukuta, tunafanyaje? Zipo mbinu kadhaa. Mojawapo ni kuhakikisha mnatumia, kuna kitu anaita V passes au cutback passes. Kwa maana kwamba mchezaji anayekwenda kwenye flank kulia ama kushoto, akimaliza mapana ya uwanja asipige cross, kwa sababu ukipiga cross wao wanazisubiria pale kama domo la mamba hivi, wakiipata wanaanzisha hapo hapo counter attack kwenda kwenu. Kwa shambulizi lenu linageuka linakuwa shambulizi kwenu. Unafanyaje sasa? Katika mbinu zilizobuniwa hivi karibuni na ambazo hata kwenye kombe la dunia zilitumika, cutback passes kwenye kombe la dunia, chances zilizokuwa created kombe la dunia nchini Qatar, asilimia 12 ni cutback passes. Mabao 18 ni cutback passes. Yanga wanaongoza ligi mabao 26, 7 wamefungwa kwa cutback passes, na mnufaika namba 1 ni Peodoh Pacome Zouzoua. Anayemaliza hapigi cross, anapiga V-pass, alafu ikija huko anayekuja kumalizia anapiga tunasema ile first touch shot. Akifika tu pap kamba. Ndio inavyokuwa. Kwa sababu anayemaliza kwenye mapana ya uwanja kulia ama kushoto, mabeki kwa vyovyote hawawezi wakawa wanazuia kwa ndani, wanazuia upande ambao wao usipige cross ije, manake kuna kuwa na nafasi huko nyuma. Kwa hiyo anayekuja anakuja kumalizia, ndio zinapigwa cutback pass. Hiyo njia moja hapo. Njia ya pili, kwenye uwanja mnapocheza kuna maeneo wima ya kufikirika, tunasema vertical channels, njia wima. Sawa? Sasa katika zile njia wima zile, wao kwa mfano wanapanga kama walivyopanga kule Morocco 4-4-2, maana kuna center backs wawili, alafu kuna beki wa kulia, beki wa kushoto. Sasa njia mojawapo nyingine ya kuweza kuwa beat ni kuongeza kuwa na ile numerical advantage muipate nyinyi, ni kuhakikisha kwenye zile channels, hizo njia wima hizo kote mnakuwa na mtu. Kivipi? Si wanne? Sasa kati ya mchezaji na mchezaji kuwe na mtu. Si umeelewa? Wakati mnashambulia waende kwa mtindo huu wa kufikirika. Huku kwa beki wa kushoto maana yake kuwe na mtu kwa nje na kwa ndani. Halafu kati ya beki wa kushoto na beki wa kati wa upande wa kushoto kuwe na mtu. Halafu beki wa kati na beki wa kati kuna mtu. Halafu beki wa kati huyo na beki wa kulia kuna mtu. In short, kwenye zile vertical channels kuwe na wachezaji watano. Hapo tayari mnakuwa mmewavuruga kwa sababu idadi mmewazidi. Mkiwazidi wanafanyaje? Nao mmoja ata drop anakuwa watano. Mkimechi idadi nyinyi ndio mnaoshambulia, mna advantage. Kingine kuna kitu kinaitwa dual wave concept. Hii ni vipi? Hii ni kitendo cha wachezaji nyinyi mnaoshambulia, mnamwendea mchezaji wa upinzani anayelinda, anayezuia wachezaji wa idadi zaidi ya mmoja. Kwa lugha yetu ya kimtaani kwenye soka la kitaa tunasema kumwendea mande. Yaani yeye mtu mmoja, nyinyi mnaenda wawili. Manake nini sasa? Mnakuwa mmemzidi idadi. Kinachotokea ni nini? Kwa mfano, mmemwendea beki wa pembeni mmoja wapo, ama wa kushoto ama wa kulia. Mkimwendea wawili mchezaji mmoja, beki wakati hana namna ya kuwaacha nyinyi mumzidi, Itabidi avutike ili kuje kumatch kulingana na idadi ili msimzidi. Si mnaelewa vizuri? Akija maana anatengeneza nafasi pale kati, nyinyi mnakuja kuitumia. Theoretically ndo tunazungumza namna hii, lakini kwenye vitendo pia inawezekana. Wakiacha wasije, maanake nyinyi wawili hapa hapa mnavopasiana, maanake mna uwezo wa kumzidi, halafu wawili wote mkamwacha mmoja, mkenda kuingia kati na mkawa wengi zaidi. Kungekuwa na michoro tungefafanua zaidi, lakini nadhani wanaelewa watazamaji wako. Sasa hii ni njia nyingine pia ya kubiti timu ambayo inafanya low block, yani inazuia kwa idadi kubwa nyuma badala kuwa mbele. Kingine ni kasi. Mipira ile build up ambayo ni ya slow ya Simba katika mechi kwa mfano dhidi ya ASEC. Sitarajii chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha ikawepo hususan katika mechi hii. Kwa sababu akifanya hivyo atakuwa ameingia kwenye 18 za Jwaneng. Yani build up taratibu na pasiano na pasiano, wanaangalia tu, no problem, pasianeni tu. Si ndio? Mnapasiana tu, wao wanasubiri moja, wakiipata ndo mechi imeisha. Maana yake ni nini? Wao watakapokuwa wanakwenda kushambulia wanapaswa kuwa kuna baadhi ya nyakati wafanye maamuzi ya haraka kwa kasi kuliendea lango lao. Simaanishi muda wote, kuna nyakati inabidi watulie doze doze ili kupigiana kuwachosha. Lakini hayo yatafanyika endapo tu wao wenyewe Simba nao utimamu wa kimwili na kiakili uwe wa kiwango cha juu. Kinyume chake inaweza yakatokea yale yaliyowakuta Wydad. Lakini siamini hilo litakuwa kama walivyo Watanzania wengine. Simba wana silaha nyingi za kuwadhuru Jwaneng Galaxy. Simba kimsuli wa kifedha, wa mchezaji mmoja mmoja, wa kitimu, status ya timu, wao wako juu, wako juu. Walidhihirisha hilo uwanjani kwa kutorudia makosa ambayo wamefanya Wydad. Waangalie wenzao walifanya nini ili na wao yasiwakute. Naiona Simba ikienda kupata pointi, lakini tu kwa kuzingatia nidhamu ya mchezo. Kubwa zaidi wajitume mwanzo mwisho, wasichukulie poa hawa Jwaneng basi tu, hapana. Wao ikibidi wakimbie mara mbili zaidi ya wenyeji. Mwisho wa siku naamini watapata matokeo chanya, na hivyo kumfanya mwalimu Benchikha aanze vizuri, lakini pia kuweza kuweka matumaini chanya kwenye kundi lao kutoka pointi 1 wafikishe pointi 4 ikibidi. Yes.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.